NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Jeshi la polisi mkoani Manyara kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Kiru wilayani Babati mkoani Manyara wamejenga kivuko ambacho kilikuwa kikiunganisha vitongoji vitatu vilivyopo katika kata hiyo, ambapo kwa muda mrefu walikuwa wana changamoto ya kuvuka katika eneo hilo la kivuko. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya zoezi hilo, kamanda wa jeshi la polisi George Katabazi amesema lengo la kufanya hivyo ni kuongeza ushirikiano baina ya wananchi na jeshi la polisi pamoja na kuimarisha ulinzi shirikishi katika jamii. Kutoka Babati mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunaendelea na falsafa nzima ya ulinzi shirikishi, polisi jamii na ulinzi shirikishi kwa vitendo. Hii falsafa tunaitekeleza kwa vitendo kwamba tunashirikiana na wananchi katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu katika mkoa wetu wa Manyara. Lakini sisi peke yetu hatuwezi, kwa hiyo lazima tushirikiane na wananchi kwa dhati katika mapambano haya ya uhalifu. Sasa katika zoezi hili au katika utekelezaji wa falsafa hii ya polisi jamii na ulinzi shirikishi, tumeona sasa twende kujikita katika kata ya Kiru. Kwa nini? Kata ya Kiru imekuwa na matukio mbalimbali ya uhalifu ikiwemo uuzaji wa gongo, biashara ya dawa za kulevya, lakini na migogoro kati ya mwekezaji na wananchi. Sasa tukasema lengo kubwa twende tueneze hii falsafa. Na tumefanyaje? Kwanza tumefika hapo Kiru Diki, kijiji cha Kiru Diki, ambapo tumeanza na ushirikiano na wananchi kwa kujenga daraja. Tunashirikiana na wananchi katika shughuli za kijamii. Tumejenga daraja kwa pamoja, sio daraja, ni kivuko. Ni kivuko kwa sababu daraja la kudumu litajengwa, lakini kwa kuwa sasa hivi ni kipindi cha mvua, tumeona ni vema tukawa na kivuko ambacho kitakuwa kinasaidia wananchi kuweza kupita kwenye kivuko hicho ili kuweza kuendelea na shughuli mbalimbali za maendeleo katika maeneo yao, lakini vile vile na sisi jeshi la polisi kuweza kuimarisha ulinzi katika maeneo ya ng'ambo ya hicho kivuko, kwa sababu ilikuwa ni wakati mgumu sana. Wakati uhalifu unatokea ng'ambo ya pili, kuna korongo, ilikuwa ni vigumu sana kupita na gari kwenda kuimarisha ulinzi au usalama katika maeneo ya upande wa pili. Na hata wakati wa uhalifu umetokea, kwenda kukamata wahalifu inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu ni korongo kubwa, gari haliwezi kupita, na wakati mwingine maji yanakuwa ni mengi, kwa hiyo inakuwa ni hatarishi. Na kabla ya kufika pale kujenga daraja hili, watu walikuwa wanapita kwa na magogo mawili, kwa hiyo ilikuwa ni hatari vile vile kwenye maisha yao, kwa usalama wao, maana wangeweza kudumbukia na kusombwa na maji, na ikizingatiwa sasa hivi ni kipindi cha mvua. Hii inaonyesha kwamba kitendo cha ujenzi wa kivuko inaonesha jeshi la polisi mkoa wa Manyara namna gani tunavyoshirikiana na jamii kivitendo katika utekelezaji wa falsafa ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Kwa hiyo wananchi wamefurahi sana kwa kuwa nguzo pamoja na vifaa vyote vilivyokuwa vinahusiana na ujenzi tumevigharamia jeshi la polisi mkoa wa Manyara. Nguzo tumenunua sisi, lakini katika kushirikiana katika ujenzi wa daraja tumeshirikiana na wananchi. Kwa hiyo tumeona tushirikiane na wananchi kwa sababu wananchi waweze kuumiliki, kuwa na umiliki, watambue kwamba daraja ni lao. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, waweze kuona kwamba polisi tunawapenda, polisi tunawathamini, polisi ni watu wazuri. Ndio maana tumeweka hilo daraja, hicho kivuko, kuweka kuonesha, kuashiria kwamba sisi tupo pamoja na wao, sio tu katika kuwakamata au katika kufanya nini, hapana. Hiyo. Lakini la tatu, tumetoa elimu ya wananchi watii sheria bila shuruti. Haya ni mambo matatu makubwa ambayo Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tumeyazingatia katika mashirikiano ya jeshi la polisi na wananchi. Watu wanaoogopa polisi ni watu ambao ni wahalifu, hao watu ambao wana nia mbaya. Sasa watu wachache wanaoishi maeneo ya pale ambao ni wahalifu wamejenga sumu au wameweka sumu kwa wananchi waweze kuwachukia polisi. Ni wachache tu waweze kuwachukia polisi, waone polisi ni wabaya, ili wao waweze kujificha kwa wananchi wazuri. Kwa hiyo wao wanajificha ndani ya wananchi ambao ni wazuri, ni wema, na wao wahalifu wawachukie polisi ili waonekane kiujumla kwamba wananchi wote wanawachukia polisi au jeshi la polisi. Lakini kiujumla wananchi wa Kiru walio wengi ni wazuri, isipokuwa ni kikundi cha watu wachache tu ambacho kinajenga sumu kwamba polisi ni wabaya, polisi hawataki ushirikiano. Sasa tunataka tuondoe huo mtazamo au fikra ambazo zipo ndani ya jamii kwamba sisi polisi ni watu wazuri.
Kwa jina naitwa Pendo Paulo, mkazi wa Kiroroma. Changamoto ambazo tulikuwa tunapata ni nyingi, kupita yani pembezoni mwa mto. Saa ingine yani unafanya kutambaa mpaka na mikono ndio tunapita. Saa ingine wamama hawaendi hata kuchota maji, tunafanya kutuma wanaume kwenda kuchota kwa ajili ya hilo daraja, na ukitegemea ndo daraja tunalolitegemea sisi. Ndo changamoto ambazo tulikuwa tunazipata.
Kwa jina naitwa Victor Mate Adaa, ni mkazi wa kijiji cha Kimara. Kuhusu daraja hili ninachofahamu ni kwamba tulikuwa baada ya kuwa korongo tuliamua kulitengeneza kama wananchi, lakini mara kwa mara ilitokea uharibifu wa kuvunjwa na wananchi ambao wasiotambulika kwa sababu inavunjwa majira ya usiku. Baada ya hapo tulijaribu kushirikiana kujua ni kina nani, lakini bado hatukufanikiwa zoezi hilo la kuwafahamu. Lakini leo hivi tunashukuru sana kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na viongozi mbalimbali waliofika maeneo haya ili tuendelee kuonyesha ushirikiano ni jinsi gani tutaendelea kudumisha barabara hii na daraja hili kwa ujumla, na jeshi la polisi wajitahidi angalau kuwabaini watu hao wanaoendelea kulivunja daraja hili.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.